Salimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Yesu, wiki iliyopita sikuwepo. Nilikuwa nimetoka, lakini namshukuru Mungu. Bwana amenirejesha salama. Haleluya. Inua mikono yako tumshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu. Wewe peke yako ndio Mungu. Mungu wa Tanzania. Barabasotoko pasaka. Lekabranto soko prakia mazika takai. Shataka pakasika takabai. Le concredeja baragiza hazataka. Pakasuke melego barahande ligrana hazataka. Ebekezoko branta jatakabai. Likapasuka takabai. Rekronto socredeja paracastoza paragahate. Rapasikata kabahande ligadahai. Emeketon credeja baragasa katakai. La pakatakabai. Ekesoko teke pekiron krosukatakai. La kroso preshata kabanso. Pariganto sobahanga liga dahaya. Epakatakabaya. Likabrakoso kodeja. Pakatuzemente liga makasuya. Eke dionso dionso deligodomonsa takaya. Pakasuke brenonko paragahaza. Palakabahaza takai. Yezeketeke begedolo kobaragida bahande. Ikonkrodeja balahasteke. Makoseketeke ba. Likazoko branija mazika takai. Makosoko pakatakai. La pakozeke bradonzo baragahataka. Pakanduza bahata kabahaseketea. Kalaga bahaseketekea. Malira hararaha sotoko. Boriata kabahande legeba. Wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana wetu. Asante kwa neema yako. Asante kwa siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu uko hapa. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru. Amen. Usiache kuiombea Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu yuko kazini. Na umebaki muda mchache, utaona yote ambayo Bwana alikusudia kwa ajili ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja kwa neno la Mungu. Msalimie jirani yako wa kushoto na wa kulia, hata kama unaweza kugeuka nyuma. Salimia mtu. Tena usalimie kwa tabasamu. Kama kusalimia kwa tabasamu, anza kumuombea hapo. Haleluya. Bwana wa Mungu, tuko hapa. Amen. Kwa lazima tusalimiane. Jina la Bwana libarikiwe. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari ule wa 61. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 8 mstari ule wa 61. Neno la Mungu linasema, mioyo yenu.
Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Naomba turudie wote kwa pamoja. Anasema mioyo yenu.
Mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mtu wa Mungu Suleiman alikuwa anaongea haya maneno wakati wa baada ya kutoa dhabihu kwa ajili ya uzinduzi wa hekalu la Bwana. Kwa akasema mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana Mungu wetu, kuenenda katika sheria zake na kuzishika amri zake kama ilivyo leo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Kwa anasema mioyo na iwe kamili. Tunajifunza kwa habari ya moyo mkamilifu. Moyo mkamilifu. Anasema mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana. Mwambie jirani yako, moyo wako uwe kamili kwa Bwana.
Moyo wako uwe kamili kwa Bwana.
Mwangalie tena usoni, mwambie moyo wako uwe kamili Usiugawe gawe.
Moyo wako uwe kamili kwa Bwana. Usiugawe gawe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa anasema mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana. Na unajua Mungu anavyokutafsiri wewe, Mungu anapokutazama haangalii nywele zako. Bwana Yesu asifiwe. Haangalii hata sura hii ambayo unaiangalia wewe kwenye kioo, ila moja kwa moja anaangalia moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na mara nyingi tunaposema moyo kwenye Biblia tunamaanisha roho yako. Kwa Mungu anaposhughulika na mtu, anashughulika moja kwa moja kutoka katika moyo wa mtu. Na kama mtu amejitoa kwa Bwana, kama mtu amejikabidhi kwa Bwana, Mungu ataangalia moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema moyo wake.
Moyo wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kwa Mungu moja kwa moja ataenda na kuangalia moyo wa huyu mtu umeelekea wapi? Moyo wa huyu mtu uko wapi? Moyo wa huyu mtu unayatafuta yapi? Moyo wa huyu mtu unayawaza wapi? Ndio maana anasema mioyo yenu na iwe kamili kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Moyo na uwe kamili. Kwa tunapoongelea moyo mkamilifu, ni moyo uliojikita kwa Bwana tu. Ni moyo ambao umetakaswa na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu. Ndio moyo mkamilifu. Moyo uliojikita kwa Bwana tu. Moyo uliotakaswa na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu. Na kama nilivyokuambia, cha kwanza Mungu anahusiana na wewe kupitia moyo wako. Anakuangalia moyo wako. Wanadamu wanaangalia matendo, wanaangalia, wanasikia maneno. Lakini Mungu anaenda kina zaidi. Anasema mimi ni Mungu nichunguzaye mioyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa moyo wa mwanadamu una siri kubwa. Mwambie jirani yako, moyo wa mwanadamu una siri.
Moyo wa mwanadamu una siri.
Na ndio maana nimekwambia Mungu anafanyeje? Anachunguza. Hata yeye hasemi tu kwamba anaangalia mioyo, ila anachunguza mioyo ya mtu. Anajaribu moyo wa mtu kusudi ayajue yaliyoko ndani ya moyo wa mtu. Kwa mfano, tuangalie kitabu hiki cha Mwanzo. Mwanzo sura ile ya 8 mstari ule wa 21. Nuhu amefanya jambo baada ya kutoka katika safina, na Mungu akasema maneno haya. Mwanzo sura ile ya 8 mstari wa 21 anasema Bwana akasikia harufu.
Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema sitailaani tena nchi, sitaipiga tena nchi. Kwa sababu gani? Anasema siwezi kushindana na mwanadamu. Moyo wa mwanadamu, hebu sema moyo wa mwanadamu.
Moyo wa mwanadamu.
Anasema mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu nini? Ujana wake. Mawazo ya moyo wa mwanadamu yana uelekeo mwingine. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Moyoni mwako unawaza nini sasa? Kwa Mungu hasemi kwamba haangalii matendo tu ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Haendi moja kwa moja na kuangalia watu wanasema nini, lakini anaangalia moyo wa mtu. Anasema mawazo, mawazo, mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Nani ananisikia vizuri hapa? Nimekuuliza moyo wako unawaza nini? Sikiliza, unaweza ukawadanganya wachungaji, unaweza ukawadanganya wazazi wako, unaweza ukawadanganya mabosi zako, Lakini Mungu hawezi ukamletea maigizo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anaenda moja kwa moja kwenye chanzo cha wewe. Kwa sababu mtu alivyo ndani ndivyo alivyo nje. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kilichopo ndani ya moyo wake kitadhihirika tu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kitafunuka tu. Anasema mawazo ya moyo wa mwanadamu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tuko pamoja watu wa Mungu. Unajua Mungu aliongea kwa habari ya Daudi. Alisema nimemwona mtu anayeupendeza moyo wangu. Lakini alimkataa Sauli. Kwa sababu gani? Anasema huyu hawezi kuwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu moyo wa Sauli haukuwa kwa Bwana. Japokuwa wakati anashughulika na Sauli mwanzoni, Mungu alitengeneza moyo wake. Alibadilisha moyo wake. Tuangalie katika kile kitabu cha Samuel. Na kuleta taratibu. Bwana Yesu asifiwe. Tumeanzia Agano la Kale, tutakuja hadi Agano Jipya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Waraka wa kwanza wa Samuel sura ile ya 10. Tusome mstari ule wa 9 mpaka ule wa 10. Waraka wa kwanza wa Samuel sura ile ya 10. Neno la Mungu linasema, ikawa alipogeuka na kumwacha Samuel,
Ikawa alipogeuka na kumwacha Samuel, Mungu akambadilisha moyo, nazo ishara zile zote zikatukia siku ile ile. Basi walipofika Gibea, tazama, kikosi cha manabii wakakutana naye. Kisha roho ya Mungu ikamjilia kwa nguvu, naye akatabiri kati yao.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hapa anaongelewa Sauli. Mungu amemchagua Sauli awe mfalme juu ya Israeli. Lakini ili awe mfalme juu ya Israeli, ili aweze kuwaongoza watu wa Mungu kama vile ambavyo Mungu alivyokusudia, ilibidi awekewe mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Awekwe wakfu kwa ajili ya Mungu na Roho wa Mungu awe juu yake. Lakini kabla ya kufanya yote haya, Biblia inasema alipoachana tu na Sauli baada ya kuwekwa mafuta, Biblia inasema ya kwamba Mungu alibadilisha moyo wa Sauli. Sema Mungu alibadilisha moyo wa Sauli.
Mungu alibadilisha moyo wa Sauli.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Mwangalie jirani yako, mwambie tena Mungu alibadilisha moyo wa Sauli.
Mungu alibadilisha moyo wa Sauli.
Kwa sio kwamba Mungu alikuwa hampendi Sauli. Kwa alianza naye upya kabisa. Alibadilisha moyo wake. Baadaye alipokuja kumkataa ni kwa sababu Sauli hakutunza moyo wake. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Aliruhusu moyo wake uende maeneo ambayo hakutakiwa kuenda. Aliruhusu moyo wake ufanye vitu ambavyo havikutakiwa kufanyika. Kwa Bwana akamwambia Samuel, unajua ni kitu cha ajabu, Mungu anamwambia Samuel, usiendelee kulia kwa ajili ya Sauli kwa sababu nimemkataa. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alikuwa anaomba Mungu kwa ajili ya Samuel. Anambia usiendelee kulia, usiendelee kuhuzunika kwa ajili ya huyu mtu kwa sababu mimi nimemkataa. Nini? Moyo wake. Mungu aliona moyo wa huyu mtu tayari kuna namna isiyo sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nani yuko pamoja na mimi hapa? Hivi unaelewa ya kwamba ulipomwamini Yesu Kristo ulizaliwa mara ya pili na moyo wako ulifanywa upya? Amen.
Amen.
Moyo wako, roho yako ndio iliyozaliwa mara ya pili. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 10, anasema kwa moyo mtu huamini hata kupata nini? Haki. Kwa moyo wako ulipoamini injili ya Yesu Kristo, ulizaliwa mara ya pili, ulifanyika upya. Sasa ni jukumu la kwako wewe kuutunza moyo wako. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kuna mtu ananisikia vizuri hapa?
Amen.
Mwambie jirani, ni jukumu lako wewe kuutunza moyo wako.
Ni jukumu lako wewe kuutunza moyo wako.
Unajua katika kitabu cha Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, kwa sababu ndiko zitokako nini? Chemchemi za uzima.
Chemchemi za uzima.
Sasa moyo wa mtu ndio Mungu anaoshughulika nao. Moyo wa mtu ndio sehemu ambapo Mungu anasema na mtu. Ndani ya moyo wa mtu ndipo ambapo Mungu anamuongoza mtu. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwamba moyo wa mtu ukiwa sio mkamilifu kwa Mungu, moyo wa mtu ukiwa una uelekeo mwingine tofauti na Mungu, huyu mtu hawezi kuenenda na Mungu, hawezi kutembea na Mungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Moyo wako uko wapi? Muulize jirani, moyo wako uko wapi?
Moyo wako uko wapi?
Haleluya. Moyo wako uko wapi? Najua Mungu, nimekwambia, anashughulika na moyo wako. Anashughulika na vilivyomo ndani ya moyo wako. Anashughulika na nia ya moyo wako. Na hivi vyote anataka viendane na kusudi lake, viendane na mpango wake. Yesu Kristo aliwaambia wanafunzi, anasema mtakuwa wakamilifu kama Baba yangu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Maana alikuwa anaongelea mioyo yao. Mioyo yao inatakiwa iendane na kusudi la Mungu. Mioyo yao inatakiwa ielekee uelekeo wa kimungu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wangapi wanamtaka Bwana na nguvu zake? Unajua nimekwambia kuna uamsho unakuja katika nchi, mafuriko ya uamsho. Bwana Yesu asifiwe. In fact sio tu katika nchi, ulimwenguni kote.
Haleluya.
Kabla hajaja Yesu Kristo, kuna nguvu ya uamsho wa kimungu. Mtembeo wa kimungu sio kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hasa kwa wale ambao mioyo yao iko kamili kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yao ambayo iko kamili kwa Bwana, inayatafuta mapenzi ya Bwana, inayataka yaliyo ya Bwana, ina nia na Bwana. Unanisikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nia yako muhimu sana. Yesu alisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali na mimi. Unajua Mungu akisema jambo hili, sio kwamba analifurahia, ni huzuni. Ni kama wewe ujue kwamba rafiki yako ni anakufanyia unafiki, hawezi ukafurahia, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sema hao watu huniheshimu kwa midomo yao tu, anasema tunakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Wanafanya vitu ambavyo vinaonekana au vinadhihirisha kwamba wako kwa Bwana, lakini mioyo yao haimtaki Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mioyo yao haiko kwa Bwana. Sasa tunaposhughulika na moyo, jambo la kwanza la muhimu sana ambalo tunaongelea siku ya leo moja tu, nia ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Sema nia ya moyo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Nia ya moyo wangu. Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka Mambo ya Nyakati sura ya kwanza sura ya 28 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari ule wa 9. Mambo ya Nyakati wa kwanza 28 mstari ule wa 9.
Anasema nawe Suleiman mwanangu.
Nawe Suleiman mwanangu, mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu na kwa nia ya kumkubali. Kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana nawe, ukimwacha atakutupa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Suleiman mwanangu, ni Daudi huyu anaongea na Suleiman. Anasema mjue Mungu wa baba yako. Mwambie jirani yako mjue Mungu.
Mjue Mungu.
Haleluya. Anasema mjue Mungu wa baba yako, ukamtumikie kwa moyo mkamilifu. Sema nikamtumikie kwa moyo mkamilifu.
Nikamtumikie kwa moyo mkamilifu.
Alafu anaainisha kitu hapa. Anasema nia ya kumkubali. Kwa nia ya kumkubali. Moyo mkamilifu kwa nia ya kumkubali. Kwa sababu gani? Anasema kwa kuwa Bwana hutafuta tafuta mioyo yote. Neno kutafuta tafuta ni searching. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya search ndani ya moyo wa mtu. Anasema na kuyatambua mawazo yote ya fikra. Ukimtafuta ataonekana, nawe ukimwacha atakutupa milele. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia jambo la kwanza ambalo tunashughulika nalo ndani ya moyo ni nia yako. Sema nia yangu. Kwa nini unakuja kanisani? Bwana Yesu asifiwe. Nia yako nini? Nia ya moyo wako ni nini? Kwa nini unafanya kile ambacho unafanya kwa Bwana? Kwa sababu sikiliza, wanadamu wanaweza kaona kwamba unafanya vizuri, lakini ili iwe na maana kwa Mungu lazima uwe na nia ya kweli kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukafanya kitu kwa sababu watu tu wamekushawishi. Unaweza ukafanya kitu kwa sababu tu inakubidi ufanye. Unaweza ukafanya jambo kwa sababu inakulazimu ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nia yako iko wapi? Nia yako iko wapi? Nia yako ya kweli ni nini? Unaweza ukafanya kitu ili upongezwe. Unaweza ukafanya kitu ili upate kuonekana. Nia yako ni nini? Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananisikia hapa? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Sikiliza, Mungu, Daudi anamwambia Suleiman, kwa sababu Daudi ametembea na Mungu na hapa anampa mausia ya mwisho. Anamwambia huyu Mungu huchunguza mioyo, hutafuta tafuta mioyo. Mtumikie kwa moyo mkamilifu. Kwa moyo mkamilifu. Kwa nia ya kumkubali. Nia ya hiari ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema kwa nia ya hiari.
Haleluya. Kwa nia ya hiari.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Kwa nia ya hiari. Maana chochote, na nisikilize vizuri, chochote kile ambacho tunakifanya kwa Bwana, maana yake haipo katika kile tunachokifanya. Maana yake ipo halisi, ipo katika nia ya kwa nini tunafanya hicho. Unanisikia vizuri? Ndio maana Biblia inasema siku ile kazi ya kila mtu itafanyaje? Itapimwa. Kwamba ikionekana huyu alimtumikia Mungu lakini kwa ajili yake yeye mwenyewe, ile kazi haitakuwa na maana, hata kama ilifanya na kuleta matokeo. Huyu alitoa sadaka, lakini alitoa kwa ajili yake mwenyewe, kwa mapenzi yake mwenyewe. Nia yake haikuwa Bwana. Ile kazi itateketea. Kwa unakuja kuona kwa Mungu maana halisi kabisa ya kile tunachokifanya inaanza katika nia yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sema inaanza katika nia yangu. Haleluya. Msukumo wa ndani wa kutaka kufanya. Kwa nini nataka kufanya?
Kolosai sura ya 3 mstari ule wa 23. Anasema hivi, Wakolosai 3:23. Anasema lolote mfanyalo,
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Mstari unaofuata
Anasema mkijua ya kuwa mtapokea kwa Bwana ujira wa urithi mnaotumikia kwa Bwana, mnaomtumikia Bwana Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema kuna ujira, lakini huu ujira, anasema lolote mlifanyalo mlifanye kwa nini?
Kwa moyo.
Hebu muulize jirani yako, tulifanye kwa nini?
Kwa moyo.
Kwa moyo. Na anasema nini? Lolote. Hebu sema lolote.
Lolote.
Mwangalie jirani yako. Ofisini kwako, fanya kama kwa Bwana.
Ofisini kwako, fanya kama kwa Bwana.
Usifanye kwa sababu unapata mshahara.
Usifanye kwa sababu unapata mshahara.
Kwa sababu utakosa ujira wa Bwana.
Kwa sababu utakosa ujira wa Bwana.
Baraka ya Bwana utapishana nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Tunasoma neno la Mungu. Anasema Mungu anainua watu. Lakini anapoinua, kabla ya kuinua, anaangalia mioyo. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya. Kwa unaweza kuwa unaomba Bwana niinue, lakini moyo wako, nia yako katika vitu unavyofanya, katika namna unavyofanya vitu, unafanya kwa namna isiyo sawa mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Unafanya kwa namna ambayo haikubaliki mbele za Mungu. Na kama haikubaliki mbele za Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kama haikubaliki mbele za Mungu, haina baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Kuna mtu ananielewa hapa? Anasema lolote mfanyalo mlifanye kwa moyo kama kwa Bwana, kwa sababu upo ujira. Upo ujira. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini leo nataka tuongelee zaidi kwa Bwana. Nimekuleta tu kuonyesha ya kwamba hata huko kwingine unakofanya, nia yako ni ya muhimu sana katika kile unachokifanya. Kwa nini unafanya kile unachokifanya? Mtu anasema, sasa amenililia sana, ameniomba sana, ikabidi nimpe tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake haikuwepo nia ya kumpa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Ikabidi nilikuwa nimechoka usumbufu. Nikuonyeshe mfano mwingine. Mambo ya Nyakati wa Pili 25 mstari wa pili, wa kwanza na wa pili. Mambo ya Nyakati wa Pili 25 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Biblia inasema hivi. Some.
Inasema Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Akatawala katika Yerusalemu miaka 29, na jina la mamaye aliitwa Yehoadani wa Yerusalemu. Akafanya yaliyo ya adili machoni pa Bwana, lakini si kwa moyo mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Anasema Amazia alikuwa na umri wa miaka 25 alipoanza kutawala. Huyu alikuwa ni mfalme. Kwa huyu mfalme anasema alifanya yaliyo adili machoni pa Bwana. Mambo adili ni mambo sahihi. Hebu sema mambo sahihi.
Mambo sahihi.
Maana alifanya kila jambo vizuri.
Lakini Biblia ina note ya kwamba pamoja na kwamba alifanya kila jambo vizuri, lakini si kwa moyo mkamilifu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Sema si kwa moyo mkamilifu.
Si kwa moyo mkamilifu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Maana alifanya kila kitu sawa, lakini bado Bwana hakupendezwa naye, kwa sababu kutoka ndani ya moyo wake kuna namna nyingine ilikuwepo, kuna nia nyingine ilikuwepo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Nia nyingine ilikuwepo. Nia yako ni nini katika kumtumikia Bwana? Nia yako ni nini? Moyo wako umebeba nia gani kwenye swala la ufalme wa Mungu? Ni yapi ambayo yaliyo matamanio yako sana katika ufalme wa Mungu? Mawazo ya moyo wako hasa kuhusu ufalme wa Mungu ni yapi? Au hayapo kabisa? Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimekwambia huduma yoyote ile tunayoifanya, chochote kile ambacho tunakifanya mbele za Bwana, ili kikubaliwe, ili kipokelewe, lazima moyo wetu uwe sawa na Mungu. Moyo wetu uwe kwa ajili ya Mungu. Moyo wetu uwe mkamilifu mbele za Mungu. La sivyo hicho kitu hakipokelewa. Kuna mfalme mwingine anaitwa Asa. Biblia inasema ya kwamba Asa alifanya vitu vizuri vingi, lakini jambo moja hakulifanya. Hebu tuangalie huo mstari, alafu tunamalizia hapa kwa siku ya leo. Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 15 mstari ule wa 14. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 15. Au tunaweza tukaanza mstari ule wa 9. Wafalme wa Kwanza 15, tuanze mstari wa 9 ili tupate habari kamili. Biblia inasema mwaka wa 20
Mwaka wa 20 wa Yeroboamu mfalme wa Israeli, Asa alianza kutawala juu ya Yuda. Akatawala miaka 41 huko Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Maaka binti Absalomu. Basi Asa akafanya yaliyo mema machoni pa Mungu kama alivyofanya babaye Daudi. Akawafukuza wa Mahanithi katika nchi, akaziondoa sanamu zote walizozifanya baba zake, hata na Maaka mamaye akamwondolea daraja yake asiwe malkia, kwa kuwa amefanya sanamu ya kuchukiza kwa Ashera.
Walizozifanya baba zake.
Basi Asa akaikata sanamu yake akaiteketeza penye kijito cha Kidroni. Lakini mahali pa juu hapakuondoshwa, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu kwa Bwana siku zake zote.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Huyu ni Asa mfalme, ameingia ametawala kwa miaka 40. Na mojawapo ya vitu vikubwa alivyofanya, alishughulika na sanamu. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Na anasema alishughulika na sanamu, hata mama yake ambaye alichonga sanamu akamvua vyeo asiwe malkia. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Lakini Biblia inasema mahali pa juu hapakuondoshwa, ila moyo wake Asa ulikuwa mkamilifu kwa Bwana. Mahali pa juu kulikuwa kuna maeneo yametengwa kwa ajili ya ibada fulani katika Israel. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi ibada hazikuwa kwa ajili ya Mungu Jehova, zilikuwa kwa ajili ya miungu mingine. Lakini Asa hakuondoa. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hakuondoa mahali hapo, hakupaondosha mahali hapo. Lakini bado neno la Mungu linasema Asa alikuwa na nini? Moyo mkamilifu kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Jina la Bwana libarikiwe.
Haleluya.
Nimeuliza moyo wako uko wapi? Nilipokuwa naongea kuhusu moyo mkamilifu, nasema moyo mkamilifu ni moyo uliojikita kwa Bwana, ni moyo uliotakaswa na kufanywa upya kwa Roho Mtakatifu kupitia neno la Mungu. Na maana yake hii kitu inafanyika siku hadi siku, mara kwa mara, kila mara. Unajua kwa nini Daudi aliomba unichunguze moyo wangu, uyajue mawazo yangu? Kwa sababu alielewa Mungu anashughulika na moyo. Moyo wako ukimwacha Bwana, Bwana Yesu asifiwe. Moyo wako ukijitenga na Bwana, moyo wako usipokuwa na shauku na Bwana, haina maana ya kitu chochote unachokifanya. Haina maana ya chochote kile unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Nani ananielewa? Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Tusimame. Tumeanza tu utambulisho na utangulizi wa kuhusiana na moyo mkamilifu. Bwana anatawala.
Bwana ameshinda.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Uko hapa mtu wa Mungu. Thank you, Jesus. Inua mikono yako, mshukuru Mungu. Makasuta kapaka. Gazeteke. Elege bazonde liga bakataka. Pashata kapaka. Meleko pakataka ba. Pako pazataka paka. Pakashata kapaka. Pako pakataka paka. Lakasukataka baga. Pereke sotoko pakataka. Makoza kataka. Likataka baka. Sante Roho Bwana. Sante kwa neno lako. Sante kwa watu wako. Sante kwa yale ambayo unaendelea kuyafanya ndani ya watu wako. Katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana unaendelea kutufanya upya. Unaendelea kututakasa kwa neno lako. Karapashataka makuzokotoko pelika zotokobo. Unaondoa kila nia isiyotokana na wewe. Arade arade alakai pakasakataka paka pekeseke shataka makopasikataka parosotokobokore mandalagadaka. Thank you, Jesus. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Umewahi kufika sehemu ambapo uko njia panda? Ufalme wa Mungu unakuita ufanye wakati huo huo, na mahitaji mengine yanakuita ufanye wakati huo huo. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hapo unaweza ukaelewa moyo wako uko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hatma inakuita. Wakati kama huo ndipo ambapo Mungu huchunguza yaliyoko ndani ya moyo wa mtu. Wakati kama huo Mungu ndio huwa anajua huyu yupo kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo.